Habari zenu, habari zenu wapendwa wangu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Ila kama ni mwenyeji, basi karibu sana na tuendelee na vipindi vyetu kama kawaida. Karibuni sana. Kama ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Narudia tena na tena, utapata mambo mazuri sana kama utasubscribe, utapata vipindi vyangu kwa wakati kabisa na utajifunza mambo mengi mengi sana. Leo nimekuja na mada ambayo inaenda kuhusu namna ya kuzuia kutapika. Hili swala linasumbua sana kwa watu ambao wanasafiri umbali mrefu, lakini anakuwa na tatizo ile ya kupata hali ya kutapika. Inaweza ikawa labda kwa sababu ya mitikisiko ya gari au safari inakuwa ndefu sana au harufu ya mafuta kwenye gari. Leo nitaenda kukufundisha njia nyepesi sana ya kuzuia huyo mtu ambaye anatapika, kama ni wewe au kama ni mpendwa wako au ni kama mtu ambaye unaweza ukawa naye na ukaweza kumsaidia hilo tatizo ili safari yake isiwe mbaya. Kama uko kwenye gari na mtu anatapika au unatapika, kiuhakika kabisa safari inakuwa mbaya sana. Mwingine anailisha kabisa safari, hawezi kusafiri kwa sababu anapata kutapika sana. Lakini kitu kingine inaweza ikawa kwa sababu ya magonjwa, mtu anatapika sana na hujui utamsaidiaje huyu mtu ambaye anatapika sana. Sasa nitaenda kukufundisha njia nzuri sana na njia nyepesi. Ukiweza kunisikiliza vizuri kabisa na kuwa na mimi hapa, utaweza kutatua hili tatizo la mtu ambaye anatapika. Lakini kikubwa sana, kabla haujafanya hii tiba au hii huduma ya kwanza, ni vizuri kabisa ukamsaidia huyu mtu kwanza kupata hewa. Mtu anayetapika anaweza akapona haraka kwa huduma ambayo naenda kukuelekeza kama ataweza kupata hewa. Inaweza ikawa ni kwenye safari ukamfungua kioo kidogo, upepo ukaweza kumpuliza. Lakini kama ni nyumbani, basi unaweza ukamtoa sehemu kama labda koridoni au sehemu ambayo ni kibaraza ambapo anaweza akapata hewa nzuri. Lakini kitu ambacho inaweza kikaanza kabisa cha kwanza ili aweze kupata ile auheni, unatakiwa kutafuta karoti. Hata kama ni safari, huyu mtu awe na karoti, au kama ni wewe mwenyewe unaweza ukawa na karoti. Ni vizuri ukaiosha, kama unaweza kuipaki katika package, uikatekate vipande kama vinavyoweza kuonekana hapo. Vikatekate vipande tu, vinaweza vikawa vitano, vinaweza vikawa vinne, au sio mbaya kama utakata karoti nzima ukavikatakata vipande vyako vizuri kabisa na ukaviweka sehemu nzuri. Cha kufanya hapo kabla hujaanza safari yako au huyo mtu kabla hajaanza safari yake, atakuwa akitafuna, yani akikimung'unya kipande cha karoti. Kinasaidia sana kama mtu ana tatizo la kutapika. Itampa uweni nzuri sana. Kwa hiyo kati anaanza safari atapata hicho kipande cha karoti atakuwa akikimung'unya. Na hata kama ni nyumbani mtu anakuwa anajisikia sasa hiyo hali ya kutapika, nikitoa kwa upande wa safari, labda ni nyumbani tu, ni mtu anaugua, anapata tatizo labda ana malaria au ana tatizo ambalo linamsababisha yeye kutapika, linamkosesha la, basi mtengenezee vipisi vya karoti awe anavimung'unya vizuri kabisa. Unaweza ukamtengenezea vizuri hivyo, hakikisha umeiosha vizuri ili kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza kusababisha ukiwa unatumia matunda au vitu ambavyo bado havijaoshwa. Au anavitafuna tu hivyo vipande vyake. Vitampa auheni nzuri sana, ile hali ya kutapika Itapotea kabisa. Lakini tuseme sasa, mfano upo kwenye safari alafu umesahau sasa kuwa na hivyo vipande vya karoti. Hakikisha kabisa mpendwa wangu unatafuta vinywaji vya baridi, yasiwe maji ya baridi sana au kinywaji cha baridi sana, lakini hakikisha ni kinywaji cha baridi. Mpatie huyo mtu anayetapika. Aya, kama ni katika safari basi atakuwa akinywa hivyo vinywaji vya baridi kila baada ya dakika 10. Hakikisha tu kila baada ya dakika 10 anakunywa maji ya baridi mpaka ile hali yake itakapokata. Hatosikia tena hali ya kutapika hata iweje. Hata kama niko nyumbani, mfanyie hivyo hivyo, mpe maji ya baridi au kinywaji chochote cha baridi. Akiwa anakitumia hivyo hatotapika tena. Yaani nakuhakikishia kabisa ukifanya hivyo hatotapika tena. Hata kama ni wewe mwenyewe unaweza ukajifanyia hivyo, hautasikia hiyo hali ya kutapika. Kila baada ya dakika 10 unakunywa hayo maji ya baridi mpaka hiyo hali yako itakapokata kabisa. Itakusaidia sana. Ni huduma ya kwanza nzuri sana kwa mtu ambaye ana tatizo la kutapika, na itaenda kukusaidia sana kukuondolea hilo tatizo la kutapika. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni, narudia tena siku zote, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment pia pale ambapo hujaelewa, pale ambapo unataka kujua kitu, niachie comment hapo, nitakurejea haraka sana. Ninachokuomba na ninachorudia tena, kama ni mgeni bado huja subscribe, bado hujawa mwanafamilia wa Lady Sasty, please please bonyeza alama neno subscribe. Lakini kama ni mwenyeji, basi tuendelee kufuatilia vipindi kwa pamoja, tuendelee kuwa pamoja katika mada zinazokuja. Karibuni sana na asanteni sana kwa kuendelea kuwa na mimi.